Umaarufu lazima ufanye kitu ili uwe maarufu eh?
Mm.
Huwezi kuwa maarufu bila kufanya kitu. Yaani utajulikana vipi bila kufanya kitu?
Mhm.
Unapotangaza saizi hapa,
Ndio.
Mm.
wanakuona watu wengi kwa sababu kipindi chetu hiki kinafuatiliwa na mamia ya watu.
Wa watu.
Tayari wewe unakuwa maarufu kwa sababu umefanya kitu.
Mm. Ndio.
Wow.
Ehe, watu wanasema Queens wale.
Queen's Voice.
Kwa hiyo unakuwa maarufu tayari. Kwa hiyo tukienda hata kanisani kwetu labda Jumapili, watu wanaona wow, wale
Mm.
Mm, mm.
pale, wow, tumeona leo live. Kwa hiyo na wenyewe wanatamani kuwaoneni live.
Ndio.
Kwa hiyo tayari unakuwa maarufu. Unajua, ndio maana tunasema kitu ambacho kinaharibu zaidi ni hii mitandao ya kijamii.
Mm.
Kuna watu hawatumii vizuri.
Yes.
Mm.
Hicho ndio kinafanya labda watu wafikie kufanya mabaya
Mhm.
Mm.
Mm.
kwa kutafuta umaarufu, kwa sababu pia wabaya wanaotaka mabaya pia wapo.
Wapo. Mm.
Shetani yuko kazini. Kwa hiyo mabaya yanafanyika na yana wabaya wake.
Ya wake.
Kuna watu wanapenda wakimuona mtu yuko mtupu ndio wanamfuatilia.
Mm. Ndio.
Nimemuona yule dada sijui ana umbile iko hivi.
Mm.
Kwa hiyo ndio anaanza kukufuatilia kwa sababu
Mm.
Mm.
Uko kwa namna hiyo sasa.
umejitangaza kwamba wewe unapatikana au rahisi kupatikana. Kwa hiyo wapo wapumbavu au wapo watu ambao wanapenda upuuzi.
Mm.
Katika jamii yetu kwenye mitandao wako watu wanapenda upuuzi.
Mm. Mm.
Wapo. Kwa hiyo kuna umaarufu wa upuuzi na umaarufu wa ustaarabu.
Hivi wewe umaarufu wako umekupa faida gani? Yaani mpaka sasa hivi umetimiza miaka hii 52, 53.
Yes, nimepata faida nyingi. Unajua, imenipunguzia gharama za maisha.
Mm.
Mimi tena siwezi kuhangaika kusema kwamba mfano labda hata nakutolea tu mfano mdogo.
Aha. Aha.
Mimi nikiwa naumwa nikaenda hospitali,
Ndio.
Mm.
nikiwakuta nyie mmekaa foleni hata mwe 50, mimi nikipita nikiingia kwa daktari hamna atakayelalamika.
Akauliza.
Wote watasema bwana Dude huyo alioingia humo ndo
Mm.
Mwacheni,
Dude we.
Dude huyo.
mwacheni bwana, mwacheni.
Yaani hamna mtu atakayelalamika wala ajue wewe umeingia kufanya nini wala nini.
Mm, mm.
Mhm.
Kwa hiyo unavuka. Ukienda kituo cha polisi, bwana Dude vipi? Kuna watu wengi wana shida wako pale.
Mm.
Bwana mbona uko hapa? Hebu njoo. Kwa hiyo utahudumiwa haraka, utarahisishika.
Utahudumiwa haraka. Mm. Mm.
Mm.
Kama mimi nilikuwa nafanya biashara, nikifika tu sehemu nikienda mimi mwenyewe, hata dukani kwangu au mfano mimi mke wangu anafanya sana biashara za nywele na vipodozi.
Mm. Mm.
Mm, mm.
Siku nikienda pale kisa bwana niko pale watu wanakuja wengi sana.
Mm.
Yani hata wife kaandika hivyo jina la kwangu, katumia jina hivyo biashara yake, of course ni ya kwetu wote, lakini
Mm.
Yani, kwa jina lako.
anapata wateja sana kwa kupitia jina langu.
Mm.
Kwa hiyo na hata tunaona baadhi ya watu maarufu wakishasema leo nitakuwepo dukani kwangu, mashabiki zangu, kwa hiyo watu watamiminika. Kwa hiyo umaarufu unarahisisha
Mm.
Na rahisi, okay.
maisha.
Mm.
Sisi tumebahatika kusomesha watoto.
Mm.
Mfano mimi nimebahatika kujenga vibanda viwili na nyumba Vingunguti hapo, wengi wanaijua, ingawa
Mm.
Wow.
nilijenga kabla sijawa msanii.
Oh.
Mhm.
Kipindi nafanya kazi zangu za vyuma ndio nilijenga kibanda, lakini pia na kibanda changu kingine Goba hapo.
Mm.
Mm.
Wow.
Ya, lakini zaidi ni hivyo tu, unaweza kuwa unamiliki vigari gari na of course, yani hasa sisi tunazungumzia kurahisishika kwa maisha zaidi, kwa maana kwamba watoto wamepata elimu nzuri.
Mm. Mm.
Mimi watoto wangu wote bahati nzuri wamepata elimu nzuri ya kutosha.
Nzuri. Mm.
Na kwa hiyo nimetumia hivyo hiyo umaarufu wangu kujaribu kujenga familia yangu pia na kujijenga mimi mwenyewe na
Umaarufu huwa. Mm. Ndio.
Mm.
Mm.
kufanya biashara kama hivyo. Mimi nakwambia na mashamba yangu
Mhm.
Ah,
Tabora huko wengi wananifahamu, hasa watu wa Tabora, eneo la Sikonge na maeneo mengi nimenunua nunua, pia nafanya biashara ya kilimo.
Mhm.
Wow, turudi kwenye nyuma kidogo kuhusiana na mitandao ya kijamii.
Yeah.
Shindikizo la mitandao ya kijamii kwa wasanii. Wasanii bwana wanaogopa hata kutembea kwa mguu kwa sababu wameonekana Instagram, wameonekana kwenye TV.
Mm.
Shindikizo la mitandao ya kijamii kwa wasanii ina madhara gani ama imekuwaje yani ili mtu aweze kutoka hapo?
Yaani imechocheaje watu kuwa na fake life?
Shida si mitandao ya kijamii.
Mhm.
Shida matumizi ya mitandao ya kijamii.
We.
Hii mitandao ya kijamii kama utaitumia vizuri kibiashara, kinini, itakusaidia sana. Tauza, watu wanauza vitu online, watu wanatangaza vitu vyao kwenye Instagram na mitandao mingine, sijui TikTok wapi wapi.
Mm.
Mm.
Wanafanya biashara na wanafanikiwa kwenye maisha. Leo maisha yamerahisishika kwa watu wengi kwa sababu wanatumia vizuri mitandao.
Mm.
Hasa tunazungumzia wafanya biashara.
Mm.
Mimi leo nikisema na asali yangu nikaposti katika mtandao wangu kwamba jamani, nina asali safi kutoka Tabora,
Bora.
Mm.
iko kwangu, nauza bei hii hii. Sasa hiyo hiyo na namba ya simu nikiweka, lazima nitapokea simu hata 10.
Utapata. Mm. Mm.
Mm.
Nitafanya biashara. Bwana niletee, bwana mimi niko sehemu fulani, nikutumie hela kwenye nini, kwenye hivyo utatumiwa hela, Lakini kama utaitumia we kujishola kwa ajili ya show life, au wewe mwenyewe tu kujishow,
Mm.
Mm.
itakuathiri kwa sababu utaanza kuishi maisha sio yako.
Mhm.
Mhm.
Ndio hiyo umeuliza kwamba watu wameanza kuishi maisha sio yao, watashindwa kutembea, watashindwa kufanya,
Kupanda daladala.
Mm.
watashindwa kupanda daladala.
Mm.
Of course, ukiwa maarufu utakiwi kufanya hivyo vitu, kwa maana utaleta usumbufu.
Mm.
Sio kwamba haturuhusiwi kupanda usafiri wa umma,
Aha. Mm.
Mhm.
ila tunaogopa usumbufu.
Usumbufu.
Yaani ukishakuwa maarufu leo Diamond akapande daladala au Harmonize au hata Wema tu amue sasa leo nipande
Daladala.
Daladala.
daladala, na kazi zako watu wanaziona, wanazijua huyu ndio Diamond, utapata usumbufu uliokithiri.
Sana.
Kwa hiyo sometimes usumbufu tuna hata ukienda katika mjumuiko wa watu, hata uende msibani leo Dude, mimi nikienda msibani nitapata shida kwamba bwana Franco, bwana wewe.
Mm. Mm. Ameenda, eh.
Kwa hiyo utulivu unakuwa hauna, watu wanakuuliza maswali.
Kwa hiyo Franco, unakubaliana na maisha feki?
Sikubaliani na maisha feki, ila nazungumza namna ya kuishi. Kuna maisha feki, wewe unataka kuonyesha unamiliki vitu ambavyo huna. Mfano,
Una, okay.
Mm.
mimi nikizungumzia mtu maarufu kupanda daladala niko sawa, kwa sababu leo Diamond ukimpandisha daladala kutatokea msongamano na vurugu ndani ya daladala.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunajihami kwa hivyo, lakini si kwamba asipande daladala, ila tunazungumzia sasa hayo. Lakini kuna fake life ambazo watu wanaishi.
Mm.
Mtu anaendesha renji.
Siku hizi kuna mitindo wa kujirekodi zaidi, unaweza ukatolewa tu out au kuna party umealikwa,
Mm.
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 ndo kipindi ambacho utapiga picha na vyakula maeneo, unaweka na stoku kwamba siku kilala njaa ndo unapost hivyo vitu kama jamani, Jumapili ya leo niko zangu maeneo ya viwanja fulani
Mm.
Niko Zanzibar.
na nini, niko Zanzibar, pengine umelala tu Tandale.
Mm.
Kwa hiyo hizo ndo fake life tunazozungumzia mbaya, kwa maana kwamba unataka kuishi maisha gharama, labda unakaa Mbezi Beach, sijui watu wengine wanaona ukiishi kule labda,
Okay. Mm, mm.
Mm.
au unaishi maeneo ya Masaki, Oysterbay.
Masaki huko. Mm.
Mm.
Yani kwamba unaingia gharama, ulikuwa unakaa vizuri tu Buguruni mwenyewe, unaamua uhame Buguruni uhamie Masaki.
Mm.
Buguruni ulikuwa unalipa chumba chako shilingi 50,000, Masaki chumba 500,000.
500,000, milioni.
Mm.
Unalipa ili tu uonekane wewe unaishi Masaki.
Mm.
Mm.
Hauna usafiri, lakini ndo unabidi sasa uingie gharama. Kwa hiyo unaanza kuingia gharama, mwisho unaanza kujificha sasa, huwezi kutoka tena.
Mm, mm.
Mhm.
Yani wewe kutoka kwako, na huwezi kufanya biashara zingine kwamba labda kuuza.
Mm.
Wengine wanaona labda kutembeza vitu ni labda ni udhalilishaji au ni anajidhalilisha.
Barabarani. Mm.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utaanza kuviogopa.
Mm.
Mbaya sana fake life.
Mm, mm.
Mm.
Ukisha fake maisha au ukijidanganya, unajidanganya wewe, sisi tutakuona
Mm.
Mwenyewe.
katika mtandao, fulani pata tatizo sasa. Ndio tunaugua, watu wanaanza kukuchangia, wanasema huyu si ndio mwenye malenji huyu, si ndio mwenye jumba si wapi,
Siku umeishiwa kabisa, eh. Mm, mm. Tumemwona yuko Dubai, yupo wapi,
Mm.
huyu si ndio anaendaenda Dubai, China na
eh?
Mm.
Uturuki si wapi.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo watu wataanza kushangaa, na baadhi ya wenzetu wamewahi kupata matatizo hapa katikati, wote tumeona
Mm.
Ndio, mm, mm.
mahitaji kidogo tu yanahitajika ili ujigomboe kwenye hilo tatizo, huna eti huwezi
Mm.
Unaona unachangisha.
amini. Lakini umewahi kuambia watu wanaweza kupata kitu kutoka kwako.
Mm.
Naogopa, mimi naogopa labda pia sisi wakina baba wengi wetu hatuna fake life.
Mm.
Kuna kina dada.
Tunaiona sana kwa kina dada.
Kuna vijana wapo lakini.
Wapo vijana lakini ni wachache, lakini nimeona wadada ndio mama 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 mama, maisha yao imekuwa ya kudanganya sana.
Eh.
Unaweza ukamwogopa, na hii inasababisha paka watu wanaogopa sana maisha, kwa sababu anajiona yeye labda Mungu ndo kamwacha.
Yeah, kachelewa
Kumbe wewe pengine ni bora zaidi kuliko huyo anayeonekana hapo mitandaoni sasa.
kuliko yeye. Mm.
Hiyo mwenzako analala njaa pengine kwa kufake life.
Yeah.
Ah.
Mm.
Hizo picha anazoposti leo alipiga mwaka jana, mara ya mwisho kapanda ndege mwaka jana, lakini leo anasema jamani Dubai kidogo,
Ah, flight
Bye
alafu kalala ndani
to Dubai.
bye jamani.
bye bye, kwa sababu anajua ana kama wiki atashinda chumbani, hawezi kutoka nje. Kwa hiyo ile bye bye ni picha zake za mwaka jana, alizipiga hakuziposti popote,
Mm. Mm.
Akaziweka.
kazihifadhi.
Mm.
Kanitunza.
Ndio maana nyie mtakwenda kwenye shughuli, kwenye party, utaona wadada wanahangaika kupiga picha kupita maelezo, zile za kuweka stock kwa ajili ya kuokoa baadaye kukiwa kuna dharura.
Mm.